Leo tutajifunza kitu hichi hapa. Kwa uhalisia, video kama video hauwezi kuiedit. Jinsi ulivyoishuti ndivyo hivyo hivyo itakavyokuwa. Kama ulishuti mkono unaenda hivi, hauwezi kuibadilishia kitu chochote, mkono utabaki kwenda hivyo hivyo. Lakini application kama Adobe Premiere Pro inatuwezesha sisi kuitengenezea ile video mazingira ambayo tunaweza kuiedit, kuongeza vitu vya ziada. Kwa mfano, unavyoona gari inakuja na rangi yake, lakini tunaweza kubandika stika juu yake ili kuongeza mvuto fulani. Vivyo hivyo application kama Adobe Premiere. Adobe Premiere itakutengenezea mazingira ambayo hii video utaweza sasa kuiongezea vitu na kupunguza baadhi ya vitu. Kwa mfano, kwenye timeline katika Adobe Premiere tunaweza kuilimit hii video yetu. Kwa mfano, ionekane kuanzia dakika fulani mpaka dakika fulani. Lakini pia kwenye Adobe Premiere Pro inatuwezesha kuweka inatupa kitu kinaitwa frame. Frame hiyo ndo tunaingiza ile video. Kwa hiyo tunapoingiza ile video tunaweza kuipaka rangi, tunaweza kuiongezea sticker. Hivyo ndo inavyokuwa. Mfano mzuri, tazama hii picha. Unaona hii picha? Hii picha kwa uhalisia huwezi kuibadilisha kitu chochote, isingekuwepo katika hii frame. Lakini kwa kuwa ipo katika hii frame, tunaweza kuiongezea kitu. Kwa mfano, naweza kuongeza sahihi hapa, naweza nikaichora labda hapa nikaongeza ndevu. Umeona? Kwa hiyo kitu chochote huwezi kukiedit mpaka utengenezee mazingira. Adobe Premiere inatupa hayo mazingira kwa kutuwekea frame. Tuingie tujifunze zaidi namna ya kupanga vitu katika frame na namna gani ambavyo unaweza kuvimove hivyo vitu katika frame. Kwenye Adobe Premiere Pro frame yetu ni hii hapa, unaiona. Hii ndo frame ya hapa nje. Sio kwamba hii video ndo imefanya mipaka iwe hii, hapana. Kuna mipaka tayari ambayo tumeiweka, ndo frame yenyewe. Na ukitaka kuamini hilo, tazama hii video ni hii hapa. Nikiifunga jicho lake hii njia, unaona frame imebaki tupu na imebaki na hii logo, na nikiifunga njia ya hii logo, frame imebaki tupu. Na hii frame sifa zake ukitaka kuona, ukija hapa kwenye sequence settings, unaweza kuona kwamba ina upana wa 16, ina urefu wa 9. Yani kwenda huku ni 16, urefu ni 9. Sawa. Nitafungua jicho la hii na nitafungua jicho la hii. Kwa hiyo hii video tumeiweka ina sifa fulani katika hii frame yetu. Na tukitaka kuona sifa za video katika frame, utakuja utaibonyeza ile video, alafu utakuja kwenye effects control. Utaona hii hapa video, sifa zake ni hizi hapa. Kwa mfano kwenye frame yetu iko kwenye position hii hapa. Kwa mfano nikiisogeza utaona ina move. Hata nikiplay hapo utaona inaendelea kwenda, lakini huku pamebaki patupu kwenye frame yetu. Sawa, nabonyeza control Z kurudi nyuma. Lakini pia sifa zake nyingine ambazo tunaziona ni kama hii, unaweza kuiongeza ukubwa na unaweza kuipunguza ukubwa wake. Ndio maana kwa mfano mzuri unaweza kuona kwenye taarifa ya habari, yule anayesoma habari anaonekana huku, alafu hapa kwa chini pembeni utamuona mtu ambaye anatafsiri kwa lugha ya vitendo kwa ajili ya wale watu ambao wana changamoto ya kusikia. Kwa hiyo hichi ndio ambacho kinafanyika kwenye frame yetu, wanakuwa wameiweka ile video pembeni huku, na hapa kwa nyuma yake wameweka video ya ule anayesoma habari. Nabonyeza control Z kurudi nyuma, sawa. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye ile video uliyoiona mwanzo ni kwamba niliweka hii video ya mwanzo kwenye frame yangu, nikasema ionekane hivyo, na ikienda mbele ije kwenye kuingia video nyingine hii ambayo unaona imeingia ya huyu mwanadada akiwa anaongea peke yake, na nikasema ikiendelea mbele ije liingie jina hili hapa, unaona limeingia, alafu ikifika hapa litoke na limetoka. Na hapa logo ya hapa juu unaiona, nikifunga jicho lake hii njia haionekani. Ndio kilichofanyika hapo.
Na siku ya leo tutajifunza sasa ni kwa namna gani ambavyo unavipanga vitu kwenye frame yako. Nitafanya tuko hapa karibu kwenye hii timeline kwa sababu hapa frame yetu ipo tupu ili uweze kuona. Kwa hiyo nitahitaji video yangu ya kwanza ile ya niliowachukua wakiwa wawili. Nitakuja hapa kwenye video yangu na kamera 1 hii nilishuti. Nikibonyeza hapa niione, utaiona hii hapo. Usijali sana kuhusu rangi kwa sababu rangi hii video ya huku nilifanyia color grading. Ndio maana unaona hii bado sijaifanyia color. Kwa hiyo nitachukua kipande changu nitakiweka hapo. Nikiplay utaona kwenye frame yangu sasa nimeweka kipande hichi cha video na nimesema kionekane kwa mfumo huo. Sifa zake ziko wapi? Na kuja hapa kwenye effect control unaona hivyo. Naweza kuipeleka juu, kushusha chini, naweza nikaipandisha juu, ni mimi mwenyewe ninavyotaka. Lakini nairudisha pale pale ilipokuwa. Kwa hiyo nilianza na hii video nikaiweka. Umeshaona? Ikawa inaenda. Anapokuja kuongea huyu mwanadada, nikasema nitaweka video ya huyu mwanadada awe anaonekana peke yake. Kwa hiyo nitakuja kutafuta video sasa ya huyu mwanadada ambayo ni hii hapa kwenye kamera 2 nilichukua kama unavyoona hapo. Naichukua, naivuta, naileta. Kwa hiyo ikitoka video hii, ikifika hapo itaingia video ya huyu mwanadada. Lakini kuna kitu ambacho cha kuzingatia. Kitu gani? Tazama hii video ya huyu mwanadada sijaiweka chini ya hii njia hii, ya hii njia nyingine ya vitu. Nimeweka juu yake. Ningeiweka chini yake isingekuwa inaonekana. Ingawaje muda wa kuonekana kwenye timeline yetu umeshafika, lakini hatuioni kwa sababu nimeiweka chini ya hii video ambayo kwenye frame yangu imefunika. Sawa? Inabidi niiweke juu yake ili iweze kuonekana. Kama nitafunga hili jicho la hii video ambayo unaiona hapo, utaona hii ya chini ipo bado. Nikilifungua haionekani. Kwa maana kwamba hii video ambayo nimeiweka ingekuwa ni ndogo, haijai kwenye frame yangu, maana yake hii ya nyuma pia ungeiona. Kwa mfano, kuna video hapa, hii hapa video unaiona. Naweza kuichukua kipande chake nikaileta hapa. Tuseme akitoka huyu mwanadada nataka iingie video hiyo. Nikiplay hapa utaona hii video imeingia, lakini hii ya nyuma bado inaonekana. Ni kwa sababu gani inaonekana? Ni kwa sababu video hii ya mbele haijajaa kwenye hii frame yetu. Ili ijae, njia nyepesi ya kufanya, unaibonyeza, unai right click. Ukiona na changamoto, ikuze tu kwa huku pembeni hapa, pakuze ili uweze kuiona vizuri. Sawa? Ili tuweze kuona vizuri, unaiweka, unai right click. Sawa? Uki right click utakuja hapa, kuna sehemu imeandikwa scale to frame size. Ukibonyeza itajaa kwenye full screen. Sawa? Hicho ndo ambacho kinafanyika kwenye timeline. Sawa, narudisha kama mwanzo. Haya. Kwa hiyo sasa hivi kitoka video yetu hii itaingia hiyo kama unavyoona, na imejaa kwenye screen yetu, imeisha muda wake, imekuja hiyo, imeisha muda wake, imekuja hiyo nyingine. Kwa hiyo sasa hapa nitaifuta kwa sababu hatuhitaji, ilikuwa ni kwa mfano. Nitabonyeza to delete kuifuta. Ngoja nishushe hii video kwenye njia nyingine ili tuendelee kupata nafasi huko juu. Sawa, kitu chengine ambacho nilikifanya ni kwamba baada ya hii video ya mwanadada nilisema litokee jina la huyu mwanadada, na nitatafuta hilo jina langu nimeliweka wapi. Kuna njia nyingine ambayo unaweza kutumia ukaandika. Naweza kuchukua hapa text nikaja nikaiandika hapa, nikibonyeza unaona kuna kitu kimeongezeka hapa kwenye timeline yangu hii, kama umeona. Ngoja ni delete. Ngoja nibonyeze ni delete ili uangalie vizuri, uzingatie. Nimechukua text tool yangu hii, ni kama penseli ya kuandikia, nikaja nikabonyeza hapa, umeona imeongezeka. Kwa hiyo hapo naweza kuandika jina la huyu mwanadada. Kwa mfano anaitwa Rebecca, lakini tunamuita Tubeka. Na ukitaka kurekebisha jina utakuja kwenye ofisi nyingine sasa ya graphics. Kama nilivyoelezea siku ile, kuna ofisi mbalimbali.
Kwenye graphics hapo utakuja kwenye edit, utaona ile hapa jina Beka. Ukitaka kulirekebisha sasa, labda unataka kubadilisha tuseme ni rangi, lakini utai highlight kwanza, utakuja hapa, hii hapa, hiyo ina rangi nyeusi, lakini nikiamua naweza kusema labda iwe na rangi nyekundu. Ukibonyeza okay, utaona imebadilika rangi, imekuwa nyekundu. Sawa, imekuwa nyekundu. Na hii ya nyuma unayoiona kijivu ni hii background. Nikiifunga hapa utaona imeondoka, lakini nikiiweka imerudi. Sawa. Na pia kitu chochote kikija kuingia huku, una uwezo wa kukisema kwenye frame yangu kikae wapi. Kwa mfano nikirudi hapa kwenye editing, ofisi ya editing, umeona hapa nilisema video. Ukija kwenye effects control utaona sifa ya hicho kitu katika frame yako. Kwa hiyo hata hii hapa pia hili jina nikija hapa kwenye effects control nitaona sifa zake. Kwa mfano position kwenye frame yangu iko hapa, position yake. Naweza kuisogeza niseme labda ikae kwa hapa, naweza kuipandisha juu au nikashusha chini labda itokeze kwa hapo. Kwa hiyo tukiwa tunaenda hapo nikiplay utaona limetokea hilo hapo. Likiisha muda wake linaondoka. Kwa hiyo hivyo ndio ambao tunaweza kuweka text na kuipangilia. Lakini pia hii text kuna namna unaweza kuibadilisha aina ya mwandiko. Nikija hapa kwenye graphics, nikija niki highlight hii, kui highlight maana kumwambia kompyuta sasa hivi na deal na kitu hichi. Na kuja hapa kwenye text. Kwa hiyo naweza kuamua nataka mwandiko wa aina gani. Miandiko iko mingi sana, mingi sana mno. Kwa hiyo labda nachagua huo, utaona imebadilika. Kibonyeza tu hapa utaona imebadilika, unaona mwandiko umebadilika. Lakini pia naweza kuongeza ukubwa na kuipunguza hapa hapa kwenye text, naweza kuongeza ukubwa nikaipunguza, unaona nimeongeza hapo labda ukubwa. Haya, sawa. Pia naweza, kuna mambo mengi sana humu, unaweza kupitia moja moja ukajaribu jinsi linavyofanya. Sawa, turudi kwenye ofisi yetu ya editing ili tuweze kuendelea. Sawa, nitaifuta hii kwa sababu sihitaji. Kuna jina ambalo tayari nilikuwa nimeshalitengeneza, nimelifanyia motion kwenye After Effects. Tukiendelea huko mbele nitakuja kuelekeza pia namna ya kufanya motion kwenye After Effects. Nitalitafuta huku kwenye meza yangu ambao naweka vitu vyangu. Kwenye graphics hapa nitaliona hili hapa Beka. Nitalichukua nitalileta. So unaona? Kwa hiyo nimemwambia ikiingia kipande cha huyu dada liingie na hili jina, na litakapofika hapa liwe limeondoka, linaondoka. Lakini pia hili jina naweza kulisogeza kwenye hii frame yangu, naweza kuamua lisikae hapa. Nitakuja nitaibonyeza, nitakuja hapa kwenye effects control nione sifa zake hii video kwenye frame. Unaona position inaniambia iko hapo, naweza kulimove labda chini zaidi au nikalimove juu. Lakini pia nikitaka kulisogeza tu kwa kuliburuza nitabonyeza hapa, utaona imetokeza mipaka yake hii. Naweza kulichukua nikasema hili jina labda likae hapa. Kwa hiyo ikiwa inaingia kipande hicho utaona jina limehama limekuja pale. Sawa? Lakini nitabonyeza control Z ili lirudi pale pale chini, sawa? Haya, kwa hiyo tumeanza na wide shot, tumeenda likaingia jina, sawa? Aha, lakini pia tusisahau tuliweka na logo. Logo yetu sasa tutaitafuta huku. Logo yetu iko wapi? Logo yangu niliweka humu kwenye graphics. Nitaitafuta hii hapa. Unaiona? Aha, na hapa nitakuelekeza namna ya kuondoa green screen. Green screen ndio hii hapa, huu kijani unaoona huko nyuma. Hii ndio green screen. Kwa hiyo nikichukua hii logo yangu nikaiweka hapa, sawa, unaiona ina ukijani huu. Ninawezaje sasa kuondoa huu kijani? Tazama, nikiibonyeza nikaja kwenye effects control ili nione sifa za hii video yangu kwenye hii frame yangu, nitaona hizi hapa. Unaona? Unaona kuna hii hapa ya kwanza motion, kuna opacity, kuna time Time remapping. Hakuna kitu chengine. Tazama, nitaweka effect ambayo ya kuwezesha sisi kuondoa hii green screen. Nitakuja hapa, nitabonyeza kwenye hivi vimshale viwili, utakuja kwenye effects. Alafu hapa utatype aina ya effect unayoitaka. Kwa mfano kama mimi nataka, kuna effect moja inaitwa Ultra Key. Tazama ninavyoiandika. Ukiandika tu hivyo utaiona hii hapa imetokea. Nitaichukua, nitaibonyeza, nitaivuta, nitaiweka hapa. Nikiiweka tu unaona kuna kitu kimeongezeka hapa. Inaitwa Ultra Key hii effect. Kwa hiyo kwenye Ultra Key nitakuja kuchukua, kuna kidude hichi kama cha kunyunyizia maji. Nitakichukua, nikikichukua na kuja kubonyeza hapa kwenye kijani, itaondoka ile green screen. Sawa? Kwa hivyo hivyo ndio ambavyo tunaondoa green screen. Tunaendelea mbele. Sawa, nimeshaondoa green screen, lakini sasa nataka hii logo isikae hapa. Nataka ije ikae huku kwenye nini yangu, katika frame yangu. Sitaki ikae hapa, nataka ije ikae huku pembeni. Kama kawaida nitaibonyeza, nitakuja kwenye effects control. Nikibonyeza hapa itanionyesha mipaka ya hii video yangu. Naweza kuipunguza au nikaipunguza kwa huku kwenye scale. Sawa, naipunguza, alafu naweza kuichukua nikaileta nikasema labda nataka ikae hapa. Umeshaona? Lakini pia kuna kitu chengine cha ziada natamani sana ukijue, ni kwamba katika kupangilia hivi vitu vyako kuna kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Ukija hapa kwenye settings, ukibonyeza ukasema safe margins zionekane, itakuonesha kwamba ni vizuri logo yako ikae kwenye maeneo haya hapa pembeni. Umeshaona hapo kwamba ukiweka hapo ndo itaonekana vizuri zaidi. Umeona hata jina langu halijatoka kwenye hizi safe margins. Na ukitaka kuziondoa utarudi, utabonyeza safe margins, itaondoka. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, logo yangu imekaa juu sasa hivi. Sawa, na jina langu limekaa huku. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuweka logo yako, kuipangilia kwenye frame yako. Hivi ndio ambavyo tunapangilia vitu kwenye frame. Logo nimeipangilia, nimeiweka huko, jina nimeliweka huko chini. Ikienda mbele unaona video yangu ikirudi hii nyingine inaonekana vizuri huko chini. Na hicho ndicho ambacho kilichofanyika huku mwanzo. Umeona logo hii hapa ambayo tumeweka, na hii ndio video ambayo hii hapa unaiona. Nikiplay hapa ikaingia ya Rebecca, na ndio hii hapa. Nikiweka hii hapo, na hapa likaingia jina kama unavyoona, limeingia jina likatoka, na hapa ndivyo hivyo hivyo kitu ambacho kimefanyika, limeingia jina kisha huko mbeleni likatoka. Kwa hiyo ndio vitu hivyo ambavyo tunapangilia, jinsi ya kupangilia vitu vyako kwenye frame. Kwa kutambua changamoto mbalimbali ambazo hata mimi nimepitia, naweza nikawa nataka kuedit video lakini sina materials za kuedit. Kwa mfano sina video. Najua hata wewe unajifunza lakini yamkini hauna hizi video. Sasa nimeweka link hapo chini, unaweza kuingia ukadownload video hizi hizi ambazo nimetumia katika video hii ya leo ili ujaribu kuona kama unaweza kufanya. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yangu ili tuweze kuwafikia na wengine wengi. Until next time, peace out.